Na nani? Shinyanga.
Mafire dealer wako Shinyanga, lakini bahati mbaya hatujachukua namba zao za simu, ziko pale ofisini. Kama ukiwahitaji unafika pale ofisini, tunakuelekeza.
Na kwa majumbani mnashauri ni mitungi aina gani?
Itategemeana na ukubwa wa nyumba, lakini kuanzia kilo 6 na kuendelea. Usiweke haka kadogo ka kwenye gari, weka kuanzia kilo 6.
Ni vizuri tukawapata na mafadhili ili kuepuka huo utapeli kwenye kufanya service.
Ujanja ujanja. Sawa sawa kabisa.
Na kingine cha pili kwenye masuala haya, fire dealer akishakufanyia service, kabla hujamlipa unatakiwa aje askari wa zimamoto kwa ajili ya kuja kukagua kazi yake aliyofanya. Sawa? Yaani kabla hujamlipa, sheria hiyo ipo kwamba fire dealer akishafanya service sehemu yoyote anaruhusiwa, yaani ni sharti haja kaguliwe na askari wa jeshi la zimamoto. Hakuna mtu mwingine anayestahili kuja kukagua kazi ya fire dealer isipokuwa ni askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji ambaye yupo kwa mujibu wa sheria. Sawa? Ndio.
Kwenye swali mwingine. Swali. Kama maswali yameisha, tuwashe moto tuone kipaji chetu. Ndio kaka.
Mheshimiwa, kwamba gesi ama poda inayotumika katika mitungi hii katika kuzima majanga ya moto ina tofauti na gesi ambayo inatumika majumbani kwa ajili ya matumizi kama vile mapishi, kupikia.
Yeah, ina tofauti. Nimesema kwamba gesi inayotumika kupikia, kuna gesi ambazo zina uwezo wa kuwaka kama methane gesi, butane na gesi zingine. Lakini gesi inayojazwa humu yenyewe haiwaki wala haiungui na wala haisapoti moto kuwaka. Inaitwa nitrogen gas. Ndio gesi ambayo inafanya nini? Inajazwa humu, haiwaki wala haiungui. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna tofauti kubwa mno. Mpaka hapo kuna mwenye swali mwingine? Kama hamna maswali tuwashe moto. Ndio kaka.
Sasa kama umejaziwa humo hiyo hewa ya carbon dioxide ikaganda, huo nanili hiyo poda unaitoa vipi?
Umejaziwa hewa ya carbon dioxide ikaganda, unaitoa vipi? Ni mpaka sasa ufanyiwe service tena na fire dealer mwingine. Maana yake atafungua hapa, atabadilisha poda, ataweka poda nyingine, atakujazia kwa gesi hiyo ya nitrogen gas. Sawa jamani? Lakini jambo jingine naomba niliongee tu wazi, nisifiche fiche, kwamba kuna maaskari wengine ambao wamekuwa sio waaminifu. Wanafanya hizi kazi, unampa kazi yako kwa sababu ya njaa, hafanyi inavyotakiwa. Sawa? Anaenda tu anafanya fanya, anarudisha, unampa hela. Sasa hiyo inaleta shida kidogo. Na kwa sasa hivi tumezuia askari kufanya hizi kazi za service kwa sababu inaonekana wanatumia mamlaka walionayo kwenda kuwashawishi watu, wanachukua vifaa na mwisho wa siku hawafanyi kazi vizuri, wanarudisha. Ni kama watumishi wa TANESCO hawaruhusiwi sasa hivi nao kufanya wiring kwenye nyumba ya mtu. Ni kwa nini tunazuia sasa kwamba janga likitokea usije kulalamika kwamba nilifanyiwa na askari wa zimamoto. Ni bora ulalamike nilifanyiwa na fire dealer, ili sisi sasa tuchukue jukumu la kwenda kumfuatilia huyo fire dealer. Sawa jamani? Kwa hiyo askari akija, pengine labda kwa huruma tu ya kwako mwenyewe, lakini haturuhusu.
Kisheria hiyo haipo.
Yaani kisheria haipo, haturuhusu kabisa. Labda mfanye mawasiliano nyinyi wawili, lakini tukija kisheria sasa hivi haturuhusu.
Yeye kazi yake ni kuja tu kumkagua dealer basi.
Kwa hiyo ni hivyo jamani, tuwatumie mafire dealer ambao wamethibitishwa na jeshi kufanya hizi kazi. Unawapata wapi mafire dealer? Fika kwenye ofisi zetu, tutakupa namba zao za simu.
Nafikiri tungeingia kwenye vitendo.
Tuingie, sijui tunawashia wapi.
Na mimi swali la leo.
Na swali uliza.
Umesema kwamba moto una A, B, C na D. Hapa unaongelea mtungi aina moja. Kwa hiyo una uwezo wa kuzima mioto ya aina yote na bila athari yoyote, maana unaweza kuwa moto mwingine ni wa umeme, unasababishwa na umeme,
Sawa.
Sawa.
ukaenda kuzima kwa sababu maana tunaona hata fire akija na gari lao moto wa umeme hawezi kuanza kufanya kazi mpaka hakikishe umeme umekata.
Ndio.
Hichi hapa sijui ni namna gani kuhusiana na hii.
Sawa, naomba nirudi nyuma kidogo.
Kwanza nitingue kauli yako ya kusema moto wa umeme. Sisi tunasema hakuna moto wa umeme, ila umeme ni chanzo cha moto, kwamba umeme unao uwezo wa kupiga shoti, lakini ukienda kuangalia kitu kinachoungua pengine ni ubao. Sawa jamani? Kwa hiyo kila daraja la moto zima kwa kutumia kizimia moto sahihi. Sawa, nikasema hiki kifaa kinao uwezo wa kuzima kuanzia daraja A mpaka, na hata kama chanzo cha moto ni umeme, hiki hakina madhara. Wewe nenda pulizia pale, moto utafanya nini? Utazimika. Lakini nikasema kuna mtungi mwingine wa maji. Huu kama chanzo cha moto ni umeme, hauruhusiwi utumie, ni lazima uzime kwanza nini? Uzime switch ya umeme, umeme uzimike, ndio utumie hiki kifaa, mtungi wa kuzimia moto wa maji. Sawa jamani? Lakini kuna carbon dioxide fire extinguisher yenyewe hii na yenyewe hata kama chanzo cha moto ni umeme unaitumia, lakini hii tunaitumia kwenye sehemu ambayo ni finyu, kwa sababu yenyewe ni gesi kama gesi. Kazi yake ukipulizia pale inaenda inaifukuza hewa ya oksijeni, inabaki yenyewe, moto unazimika. Lakini kama ni sehemu ya wazi, huwezi kupulizia kile kifaa kikafanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu hewa ya oksijeni itakuwa ipo kwa wingi. Sasa mpaka uweze kutumia kile kifaa utatumia hewa nyingi mno. Kwa hiyo tuna kile kifaa mpaka ni sehemu ambayo ni finyu. Sawa jamani? Lakini nikasema pia kwamba unapozima moto uangalie usisababishe madhara ya ngapi? Ya pili. TV yako inaungua kaka, unakuja na kifaa kama hiki unaenda kupulizia pale, unatengeneza nini? Maana yake ile TV sasa unaipiga vumbi.